Ya, uko poa?
Ya, niko poa. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Hemi.
Emi?
Naitwa Hemi.
Oh. Karibu nyumbani.
Nitakuja ila sio leo.
Namba yangu hii, utanipigia.
Sawa.
Utakata ya kwangu pamoja na dada, alafu chenji utampatia.
Poa bro, haina shida.
Mbona umeshtuka?
Ah, hakuna shida mrembo. Niambie mrembo.
Nahitaji kuonana na wewe.
Oh. Karibu.
Thanks.
Ah, Kaka Daniel. Karibu sana brother.
Asante sana bro. Bro, ndugu yako nina shida. Na wewe ndio wa kunipiga tafu.
Shida gani tena?
Yule demu wa jana usiku si unamkumbuka?
Yule wa baa.
Aswa, na hivi ninavyoongea yuko ghetto. Lakini cha ajabu sina hata 100 mfukoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime 20,000, alafu kesho nitakurejeshea.
Ni hilo tu kumbe. Wewe ni ndugu yangu bwana. Kumbuka leo wewe, kesho mimi. Hiyo nimekupa ndugu yangu, sijakuazima.
Shukrani sana.
Karibu.
Shukrani.
Karibu.
Basi poa bro.
Daniel. Najua wewe ni mwindaji hodari kama mimi. Hivyo unahitaji ngao kujikinga dhidi ya adui.
Hivi ni kweli atakuwa ameathirika?
Kawe wanirusha roho, kitu si kitu na kunja niite malo, kama kuna kosa nimetenda kwako, vema ungenisamehe kipenzi chako, vile nakupenda japo wivu ndo mapenzi, kuna vingi tushajenga, tulilinde penzi, ugomvi wetu mimi nawe jamani.
Hongera.
Ongera. Ongera ya nini?
Wewe ni mmoja kati ya mabinti wanaocheza vizuri sana.
Oh, asante.
Naitwa Daniel Mazangu Daniel.
Nashukuru kukufahamu.
Hapana, hawezi kuwa ameathirika.
Rahma.
Niache bwana.
Lakini Rahma, mama, nimekufanyia nini?
Niache nimekwambia. Nimekwambia niache.
Kwa nini mama kuna muuza virusi vya ukimwi Rahma, eh?
Nimekwambia niache. Sikilize. Tatizo lenu nyinyi wanaume mnapenda kumpima mtu kwa macho. Hii ni zawadi yako. Karibu kwenye maisha mapya.
Rahma! Mama, kwa nini umeniua? Yaani mimi nimeathirika. Yaani mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi.
Shida ni nini mpaka wanirusha roho? Kitu si kitu na kunja niite malo. Kama kuna kosa nimetenda kwako, vyema ungenisamehe kipenzi changu. Vile nakupenda japo wivu ndo mapenzi. Kuna vingi tushajenga